Andika, ndio somo langu leo. Mashindano. Mashindano kimsingi yanazaliwa na shina lililoko ndani la nafsi hii, kiburi. Kiburi maana yake kujiona bora kuliko mwingine. Ni hali iko ndani yako, ni nafsi ilivyokaa. Unahitaji operation ya kiroho. Ni ugonjwa wa nafsi kama ugonjwa wa mwilini mwingine utasikia hapa, wewe unatakiwa utolewe uvimbe, wewe unatakiwa ufanywe hivi, ufanywe. Sasa haya magonjwa ya nafsi, operation yake sio hospitali. Operation yake ipo kwenye neno na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini ugonjwa wa nafsi usifikiri mzima, no, ule ni ugonjwa, kwa sababu inakuingiza kwenye maisha ya migongano na watu wengine. Ukitaka kuishi na mimi, ondoa kitu kimoja, usinionyeshe wewe ni bora kuliko mimi. Nitakwambia siko tayari kutawaliwa na wewe. Tayari umeshaweka maisha yasiyo matamu kati ya mimi, sikuhitaji. Tayari nimeshakuona wewe ni chungu kwangu, wewe ni limao, sio chungwa. Ukitoa tu cheche za bora kuliko wewe, basi sharibu. Na hamwezi kwenda mbali kwenye mmoja anayedhani ni bora kuliko mwenzake. Hamwezi kwenda mbali kwenye mahusiano yenu, sababu yanakuwa mahusiano fulani. Ni kama mtu anapanda juu ya mgongo wako afu mzito kuliko unavyoweza kumbeba. Ni kama wewe unakuwa mtumwa, yeye ni bwana. Kama umetekwa nyara, mtumwa kwake. Wajihadhari na huu ugonjwa wa bora kuliko, unakutumikisha kuwaumiza wengine. Unajua kwa nini watoto wana urafiki wa kweli? Wana sababu nyingi. Nafsi zao zile ziko kama zetu tu, isipokuwa tu tunasema bado tu kupevuka. Watoto ni wachache sana kuwa na hisia za bora kuliko wakija, sababu wote kwenye matope wote, rusha mpira, ajue mtoto wa rais nini, hamna habari mpaka itakapopevuka ile ugonjwa. Sasa watoto kila siku wanaona raha. Mtoto wa maskini anaona raha kwenda kwa mtoto wa tajiri. Mtoto wa tajiri ameamka asubuhi mpaka mama yake limepevuka hilo sasa, limaza ile imepevuka, mtoto ajui kanajitokea tu kwa maskini mtoto kanamfuata mwenzie, gari ikija kwao, njoo tupande, mama yake wawa, limepevuka, limepevuka. Watoto urafiki, maisha ni matamu, mahusiano ni matamu, na kila mwenzie anamwona mtamu. Sisi hapa aidha uwe makini au ukwepe. Ni maisha ya kukwepana umakini. Nikutana mamloli na kwa makini, nasema nini, nafanya nini, makini au kama tabia kukwepa ni kuwao kutoka nafsi yangu na kwa makini kutoka kwenye nafsi. Niseme nini kwa huyu? Nionekaneje kwa huyu? Nasema you are not simple, si mwepesi kama mtoto mdogo. Mtu ambaye sio simple, maana ni vigumu watu kukaa na wewe. Somo linalokuja, Yesu Kristo aliwapendeza Mungu na wanadamu, na kazi mbili. Kuna kumpendeza aliyotoka juu na kuwapendeza wa chini. Unadaiwa yote. Maadamu uko kwenye mwili huu, huu mwili hauendagi juu. Ukitaka kufanikiwa duniani hapa, maadamu na mwili, kazi moja, ili uishi mapendeza walio chini, kazi moja. Maadamu na mwili juu kule hauendi. Ndio maana nataka kifa tunazikaga. Kaa vizuri ufanikiwe. Na huyo Mungu anataka akujibu, akujibu kutoka mbinguni, anakujibu kutoka ndani ya nafsi ya mtu. Baba, niangalie shida zangu, Baba, mimi nihurumie, nyosha mkono wako. Anaambia mimi sina mkono kama huo kwako, nacheza tu na nafsi ya mtu. Unanituma tu nitafute mtu nimweke ndani ya moyo wake, nikuweke kwenye moyo wake. Basi Neema anajikuta nimemkumbuka Martha, au anapata hela yaani najisikia kumpa sana Martha. Kumbe Roho Mtakatifu anasema kuna mtu ananipigia kelele, nimekuchagua wewe. Ndio maana uchoyo mara nyingine unashindana na Roho Mtakatifu. Anasema tukishindana kwenye hili, mimi sikufanya kitu. Watashindana wengi na wataka kusaidia katika maisha yako. Ni wenye mwili watatumika kujibu mahitaji yako ya mwili. Ndio maana anakaa ndani yao. Ni mamloo sana, anajisikia moyo wake na nafsi yake inasukumwa kwangu. Na una roho ya Mungu ndani, hata kukumbusha tumwidike nini hela zile, alafu unashindana, alafu unajiita wa rohoni. Wewe waandiko wa rohoni washindani.
Shindana. Hakuna Mungu anayetoa vitu vya duniani mbinguni, havipo vya duniani, viko humu na yuko ndani ya watu. Kimuomba yuko ndani ya watu hapa, na vitu vyenyewe viko hapa duniani, vingine anavyo huyu, vingine anavyo yule. Na kufundisha nimeanzia leo, tunazungumzia mashindano, lakini kuna vitu navigusa kwanza. Kinachoua, kinachochochea mashindano, mojawapo kimzazi wa mashindano ni kiburi. Kiburi ni hali ya kuwa bora kuliko. Mvua huu ugonjwa mbaya sana, hutawapendeza wanadamu. Watu wanajuaga jinsi ya kuwateka watu. Shuka chini, utamfanya hata Mary anakutumikia. Mary ataona raha kuja kupigia deki chumbani kwako kwa hiari, kwa moyo wote, kwa kiwango, kwa hekima ya kushuka chini, afu mwenyewe anakuja kupiga deki nyumbani. Bora kuliko nafsi yako kwanza inapigika na unyonge unakuingia na unafikiri namna ya kuikwepa, unajikuta tu sijui kwa nini kama mtumwa kwa huyu mtu, namuogopa sababu nimekupa cheche za bora kuliko. Na ndio mbinu za kuwatawala watu, ndio wakoloni walizotumia kututawala. Mbinu mojawapo ni kutuonyesha bora kuliko. Ogopa hiyo bora kuliko. Utakuwa mfano wa Kristo, utakuwa mtumishi wa watu, unataka watu wawe, yani utumishi, hakuna utumishi mwema kama unakuwa kama sumaku, unavuta watu wanajisikia kukua na wewe, wanajisikia raha ya kuwa na wewe, furaha ya kuwa na wewe. Mfanye mtu anayejiona mnyonge akaona mahali salama pa kushinda ni wewe. Nyie vijana msifikiri kushindana ni sifa. Unataka kuonekana bingwa, bingwa Kristo. Mweleze mtu habari za Kristo, aamini asiamini, full stop. Biblia inakwambia aaminie na asiyeamini, majibu yako sehemu mbili tu. Anayeamini ana majibu yake, asiyeamini ana majibu yake. Unahangaika ni zaidi ya hapo. Sheria ndio inafanya mwisho magomvi, mwisho roho nzito, vichwa vinauma. Unamtumikia nani hapo? Mbona unatumikia kama mwasi tu? Kwa nini unataka kuonekana bora kuliko? Habari ya Yesu Kristo tunawapa hapo uzima, sio bora kuliko. Yaani hainihusu mimi habari za Kristo. Napokupa habari za Kristo ni habari zisizonihusu mimi. Sina sifa yoyote katika hizo, wala sina la kujisifu wala la kusema ni mimi, sina. Napozungumzia sheria, nataka tushindane mimi na wewe. Kiburi na hekima havikai pamoja. Ukiwa na kiburi lazima inaua hekima ndani yako. Sasa, ili hekima ifanye kazi lazima uondoe kiburi. Na hekima ni uamuzi wa jambo sahihi, mahali sahihi, namna sahihi, wakati sahihi. Ili nikae na wewe kwa hekima, lazima kwanza nikipige kiburi ndani nikitoe. Nikiweka kiburi, hekima inatoka, inatawala kiburi. Ndio maana hata makazini nyinyi mnaofanya kazi, watu wanawapenda sana viongozi wanyenyekevu. Kiongozi unaokuta hekima yake inatawala na sio ubora wake kujiona bora kuliko wengine. Ili unaona huyu ni hekima inayotuongoza. Mashindano maana yake ni kutaka kuwa wa kwanza tu, kutaka kuwa juu ya wote, kutaka kuwa wa kwanza na kuwaweka wengine wote chini yako. Ni kutaka kuwaonyesha watu pengine bila wewe haiwezekani. Siwezi kuendelea kwenda kuwadanganya kwamba eti bila mimi haiwezekani. Kwa ni uongo. Hicho kiburi mimi sina. Naweka maono, naonyesha piteni hapa. Tena mpitaji pale mtendo wenyewe mtajua wenyewe. Mnaweza tena kuliko kuweza. Kuliko kuweza. Mashindano yanazaa nini? Moja, wivu. Wivu ni maumivu. Ndio maana siku zote kama mitume wameenda kuhubiri Efeso, walipokuja Wayahudi kutoka Yerusalemu, kutoka Uyahudi, waliona wivu. Ukisoma kitabu cha Matendo, walikuwa wanaona wivu wingi wa watu na watu wanavyowasikiliza na kuwaamini mitume. Kitu kilichoingia ndani yao ni wivu, andiko za wivu. Na ule wivu kukishika, ukikukamata sasa, angalia utakayoyafanya. Wivu ni nguvu fulani ndani, kama injini ya ndege, lazima itainua lile pipa, litapata likale kwenye mabawa moyo. Kuna kama mapipa madogodogo kuchini mawili mawili, wengine manne, ndio injini lile ndio linapaisha dudu zima lile. Ni vile vijamaa vimewekwa kwenye mabawa, ndivyo wivu ulivyo na nguvu, inainua. Usiingize roho ndani yako. Mashindano yakileta wivu, wivu ni maumivu. Yale maumivu yanazaa vitu vingine viovu sana. Moja, chuki isiyo ya kweli. Chuki. Ndio maana kulikuwa kuna chuki kati ya wafuasi wa Kristo na dini ya Kiyahudi siku zote, wivu na chuki. Mtasoma kitabu cha Matendo, mwangalie ilivyo kinatokea, yote mtayakuta ule chuki. Hata kwa Bwana Yesu watu wanamfuata wengi, chuki, wivu. Utasiangalia watu wanavyomfuata.
Angalia watu wanavyomfuata. Wivu ukileta chuki, vitu hivi huzaliwa, uadui na ugomvi wake, uadui na ugomvi wake. Ukikutwa na wivu hivi, angalia shina, huenda lilikuwa kiburi kilichozaa mashindano. Mashindano yanaanza kazi, badala ya kuchangia unashindana, badala ya kufanya sehemu yako unataka kuwa bora kuliko, badala ya kuwatumikia wenzako. Ndio maana mashindano mwisho yanakuja kuua ubunifu, sababu ni pressure ndani yako. Ili ubunifu ni utendaji kazi wa akili iliyotulia, inaanza kuota ndoto, inaona vitu kwa upana. Ndoto sio za usiku, ni mawazo tu yanakuja kwenye akili. Yale mawazo ndio yanampaga mtu cha kufanya na kwa kwenda, cha kujaribu kipi, yanakuja. Inahitaji utulivu. Ukiwa kwenye mashindano, si yanaibuka madude haya, akili huwa inakuwa kwenye mgandamizo hivi, ubunifu nakufa. Usipoangalia magomvi huzaa hata mauti. Sasa nilimpiga chupa bahati mbaya, nilienda kwa mganga bahati mbaya, nilikuwa nimechukia. Na kwa hiyo yanazaa maisha hapa, tunaita schemes, hila, ujanja, kuhadaa, udanganyifu. Usipoangalia uongo, ushawishi na ugeuzaji mioyo unaanza. Ndio kazi ya dini, kushawishi, kudanganya, kugeuza moyo. Ninyi msimlete mtu hapa ndani kwa kushawishi, kwa kumdanganya, mnamgeuza, mwelezee uzuri, achague yeye mwenyewe. Kazi nyingi ni ushawishi, kugeuza moyo, kuhadaa, sio mashindano, kuwa vile ambavyo ndani hauko hivyo. Sio maisha hayo jamani, sio maisha. Tukaishi na manyani sasa. Mashindano hujaa majivuno. Chunguza hata wewe mwenyewe, pengine uko hivyo, majivuno, majivuno. Kama mke wako anapenda mashindano, angalia kama hajatoka kwako, sababu mapenzi, mahaba hayataki mashindano, yanataka utoto na ujinga, kuvunjana mioyo, kukomoana, kuharibiana, kuzibiana riziki, kuchafuana, kulaumiana, kunung'unikiana na ubishi, nguvu haribifu ya andiko. Hawa asipopendwa anaingiza kitu asema kukosa usalama, insecurity, ndio inamfanya anaonekana tabia mbaya. Lakini mwanamke asiyo na usalama tu, hana uhakika ni yeye, ni kweli amefika, kapokelewa, kakubalika, ndio yeye. Akikosa ile, nisikize vituko. Sasa mwanamke ana tabia mbaya, ngoja wanaume niwafundishe. Inawezekana insecurity imetoka wapi? Shuka mwanaume huwa hiyo imetoka wapi hiyo? Kwa nini hana usalama huo? Alafu na maneno tu, kushindana hakuleti maneno ya yaani, hutasikia mwana Yanga anasema Simba oye, yaani mnapendeza, golikipa wenu tunampenda. Utasikia nini yule kilema. Mashindano hayanaga neno la kupamba, neno la kupendezesha, neno la kutia matumaini, neno la kuweka uhakika, hayanaga ukiingiza kwenye ndoa. Ndio maana wanaume wachache na kumsifia mke wake. Ulisikia amesifia amepikiwa chakula kizuri, utasikia asante, ndio sifa. Mashindago mpaka makanisani hayanaga neno la matumaini. Wewe sema nani amepiga deki ndani jamani? Huyu hata kwenye mashindano ya kitaifa mpiga deki anaweza akashinda. Na unafahamu kapiga deki fulani, nataka kumpa neno la matumaini. Kila mmoja amtumikie mwenzie kwa kushuka. Shuka kwa mwenzie aone raha dunia hii. Shuka tu. Ndio maana Kristo ni kushuka. Alijitokea juu, kajia chini, kaingia kwenye tumbo la kabinti, kazaliwa. Leo sisi tunaimba damu ya Yesu. Bila kushuka ilikuwa haipo. Mashindano yakaleta uharibifu kweli pa kwenye ndoa.